Tutajua. Na kama ni kazi ilifanywa, kuna state actors. Haki za binadamu zinavunjwa na serikali au na mtu moja moja aliyetumwa, aliyetoa mamlaka, mpige risasi huyu bila akijua kabisa hicho ni kinyume cha sheria, atawajibishwa tu. Serikali si ipo? Serikali ipo. Kwa hiyo serikali itawajibika tu, ni muda wa wakati. Ndio maana ameambiwa, alikuwa na present nani? Nadhani Ole aliposema muweke documentation vizuri ya matukio yatakuja kusaidia katika vizazi vijavyo. Kesi za uvunjaji wa haki za binadamu hazifutiki. Huyu uliyemkosea haki zake za kibinadamu leo, hata baada ya miaka 60 anaweza kaja kuzidai, na taasisi iliyohusika itamfidia tu, iwe serikali iwe mtu binafsi, lakini taasisi lazima utajua. Kwenye masuala ya ajira duniani, kama bunge tusingelifanya bunge liwe chombo cha chama tawala, likawa ni bunge la wananchi, haya mambo yote tungekuwa sasa hivi tuhangaike na watoto wetu kukosa ajira. Kwa hivyo vijana, mnapoambiwa viongozi wa dini wasijiingize mambo ya siasa, maana yake wasiwatetee. Mimi nitaongea. Na wapo viongozi wa dini wengi watafanya nini? Wataongea. Kwa sababu nina haki kwa ibara ya 18 kuwahabarisha yanayotokea duniani, ili mradi yawe na masilahi na manufaa kwenu. Kwa hiyo kama hiyo ni kuingilia siasa, kwa sababu ni haki msingi za binadamu, basi tutaingilia. Kristo. Asante. Kuna maswali?
Tusimame kwa makofi mengi.